Nipo hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Timu kama timu iko vizuri, wachezaji wenzangu wana morali ya hali ya juu, ukizingatia tumetoka kushinda mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo gap la kuelekea mechi kwa kipindi hichi tunachomalizia, gap linakuwa ni dogo. Kwa hiyo ni kama tunafanya recovery kuelekea kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo mimi naamini walimu wetu ni wanaijua Simba na sisi hapa wenyewe tunaijua Simba kwamba ni wana wachezaji wazuri na wana walimu wazuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinajuana. Mimi naamini kwenye mchezo wa Simba na Azam huaga mechi inakuwa nzuri na kila timu ipo kwa ajili ya kutafuta point tatu, lakini sisi kama Azam FC katika mchezo wa kesho tutaingia kwa ajili ya kutafuta point tatu na kusikiliza maelekezo ya walimu wetu. Naamini tutapata point tatu katika siku ya kesho. Sisi kama Azam FC tulikuwepo na malengo yetu panapo ligi ilipokuwepo inaanza. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi tupo ndani ya malengo, na Azam FC ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua katika situation kama hizo. Kwa hiyo naamini kwenye kila mchezaji aliyekuwepo Azam FC kwenda kuipambania timu katika siku ya kesho ili kuweza kupata point tatu ili kuweza kuyakimbilia malengo tuliyokuwepo tumejiwekea katika mwanzoni mwa msimu. Ukizingatia mchezo dhidi ya Simba ni mchezo wa pointi tatu, na ukizingatia mchezo ukicheza kama na timu labda tuseme let's say Mtibwa labda Kagera, ni mchezo nao wa pointi tatu. Kwa hiyo hamna maandalizi yoyote ya ziada eti yanayofanyika kutafuta pointi tatu kati ya Simba au kutafuta pointi tatu kati ya Kagera. Maandalizi ni yale yale. Sisi kama wachezaji tupo na focus zetu ambazo walimu wetu ni wametuelekeza na bado wanaendelea kutuelekeza mpaka session yetu ya mwisho ya leo tutaendelea kupokea kama tunavyopokeaga kwenye mechi zingine. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa pointi tatu haujalishi eti kusema eti leo ni unacheza na Simba eti ujiandae hivi, leo unacheza na Ihefu ujiandae hivi. Ni michezo ya pointi tatu na maandalizi yote yako sawa.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.